Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu Mtanzania na mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, nimepokea taarifa mpya na kubwa mbaya pia kwa upinzani ambayo inaeleza kwamba mbunge wa Temeke kupitia chama cha wananchi CUF anaitwa Abdallah Mtolea, yeye amejiuzulu nafasi yake ya ubunge leo hii. Sawa, ni taarifa ambayo tayari imethibitishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, ambaye amesema amepokea barua ya kujiuzulu kwa huyu anaitwa Abdallah Mtolea. Huyu ni mbunge wa Temeke katika jimbo la Dar es Salaam akiwakilisha chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo taarifa hii tumeipokea kwa kifupi namna hiyo, imetufikia. Ni taarifa ambazo tumeweza kuzipata moja kwa moja kadiri ambavyo muda unazidi kusogea, na kuhakikishia kwamba tutakupa taarifa hii kwa kina zaidi ili uweze kufahamu pengine sababu zake za kujiuzulu ni zipi, ni zile zile za kumuunga mkono Rais Magufuli au kuna sababu nyingine nje ya hiyo iliyomfanya yeye kujiuzulu. Ikumbukwe kwamba mbunge huyu ana taarifa zake za kujiuzulu zinaanza kusambaa wakati ambapo leo ndo CCM inafunga dirisha la usajili kwa nafasi ya ubunge na madiwani, kwamba yeyote ambaye ataanza kujiuzulu kuanzia kesho tuseme na kuendelea, basi yeye hatapata tena nafasi ya uwakilishi wa jimbo au kata kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na badala yake atabaki kuwa mwanachama wa kawaida, hatarejeshwa tena kugombea katika nafasi hiyo. Labda taarifa hii kama nilivyokuambia ndugu yangu, nitakuletea kwa kina kadri ambavyo naendelea kuifuatilia kwa undani na kuipata, lakini taarifa ambayo ni kubwa na imeanza kusambaa kwa siri sana katika vyanzo vyetu muhimu ambavyo huwa tunapata taarifa hii, na tayari kule bungeni Spika Job Ndugai ameweza kuthibitisha kupokea barua ya Abdallah Mtolea, mbunge huyu wa Temeke kupitia chama cha wananchi CUF, kujiuzulu. Sasa nikufahamishe kwamba pamoja na hayo chama cha wananchi, chama cha Mapinduzi CCM tayari kimetangaza rasmi kufunga pazia la kuwapokea viongozi wa bunge na madiwani wanaohamia chama hicho kutoka upinzani. Akitangaza kufungwa kwa swala hilo pale mjini Morogoro, makamu mwenyekiti wa CCM Bara anaitwa Philip Mangula anasema leo ndio mwisho wa kupokea viongozi, madiwani na wabunge kutoka vyama vya upinzani, na kwamba atakayetaka kujiunga na chama hicho baada ya hapo atakuwa mwanachama wa kawaida. Huu ni uamuzi wa kamati kuu ya CCM kwamba ifikapo Novemba 15 iwe mwisho wa kupokea viongozi, madiwani na wabunge kutoka upinzani. Hivyo leo nimefunga rasmi jambo hili. Baada ya hapo atakayetaka kurudi atabaki kuwa mwanachama wa kawaida, anasema Philip Mangula. Wakati akitangaza hayo hiyo jana, tangu kuanza kwa hamahama ya wabunge na madiwani wa upinzani, CCM imeshapokea zaidi ya wabunge na madiwani 150 ambao pamoja na kujiengua upinzani waliteuliwa na CCM kugombea nafasi zao na kushinda. Wabunge waliojiuzulu nyadhifa zao kutoka upinzani ni pamoja na Pauline Gekul wa Babati mjini pale, Mwita Waitara wa Ukonga, wote walitoka Chadema, alafu Joseph Mkundi wa Ukerewe naye alitoka Chadema, Jeffrey Olemilia Simanjiro naye ametoka Chadema kwenda CCM, Dr. Godwin Mollel ametoka Chadema kwenda CCM wa Palesia jirani yake na Mbowe, alafu kuna Julius Kalanga wa Monduli naye anatoka Chadema, alafu kuna Chacha Rioba wa Serengeti pale, wote ni kutoka Chadema, lakini Zuberi Kachauka pamoja na Maulidi Mtulia wote hawa wanatoka chama cha wananchi CUF. Mbali na wabunge hao, wengine ambao walijengua upinzani ni pamoja na Anna Mghwira aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wengine ni pamoja na Profesa Kitila Mkumbo ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Kuna David Kafulila, katibu tawala wa mkoa wa Songwe na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha Patrobas Katambi, sasa ni mkuu wa wilaya ya pale Dodoma. Hao ni vigogo wakubwa kabisa ambao walijiuzulu. Hii list ni ya vigogo wakubwa kabisa ambao walijiuzulu kutoka upinzani kwenda chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala, chama ambacho kinashika dola hivi sasa na kinaongozwa na mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, si mwingine anaitwa Daktari huyu Pombe John Magufuli, John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi hao wakiwemo wabunge, wakati wa kutangaza uamuzi wao wa kujiunga na CCM walisema wafanya hivyo kwa sababu mbalimbali. Moja ya sababu kubwa iliyokuwa inaenezwa na kila mtu ni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya Rais John Magufuli katika kuwaletea wananchi maendeleo. Wako waliolaumu vyama vyao walivyokuwepo, akiwemo Mwita Waitara alilaumu mgogoro kati yake na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe. Pauline Gekul alisema hii shida yake ni chama kumtelekeza. Yule wa Ukerewe naye alisema shida ni chama kumtelekeza katika Tukio la kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere na wengine wengi ambao walitoa sababu zao mbalimbali. Kwa hiyo hii taarifa naomba ipokee hivyo. Kadri ambavyo muda unasogea nitakuletea kwa kina sababu hasa za Mtolea kujiuzulu chama cha wananchi CUF na kujiunga na chama cha Mapinduzi CCM. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.